Wewe ushaambia watazamaji kwamba Mikoi KISUGU hali yake si shwari.
Sura inaonekana.
Nasema sawa. Sawa, unaponiuliza mambo vipi ni kujibu nini? Wakati ya kuwa wewe ushasema. Beka, twende ndugu yangu. Huyu achana naye.
Mikoi.
Eh bwana, tuanzie hapa bwana Mikoi. Goli 1-0 visiwani Zanzibar. Rasmi Yanga bingwa wa ngao ya jamii.
Yes, this is football. Mpira na matokeo. Kwanza kabla ya mechi kila mmoja anakuwa na matokeo yake, kuna namna ambavyo timu yake inakwenda kushinda. Baada ya filimbi ya mwisho wa mwamuzi lazima ukubaliane na matokeo ambayo ufanyaje yaliyotokea kwenye mpira. Sisi kama mashabiki wa Simba naamini tunapokea matokeo ambayo yaliyotokea, japokuwa sio mazuri kwetu, lakini kimsingi tunayasahau kwa sababu tunaamini mechi ya jana tulikuwa kwenye ngao ya jamii. Mbele bado tunakwenda kuanza ligi NBC ambayo tarehe 16 siku ya Jumapili tutaelekea Bukoba kwenda kucheza dhidi ya Kagera. Kimsingi ndio kitu ambacho kilichokuwa mbele yetu hivi sasa, wana Simba tuna focus. Yako maneno aliyowahi kusema zamani wazee wetu, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunaamini leo kila mmoja anaweza akasema cha kwake, kila mmoja akatoa maoni yake, kila mmoja akasema kwa namna ambavyo yeye alivyopewa uwezo wa kusema na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku lazima tuamini maneno yote yote tutakayosema hakuna namna ambavyo yanayokwenda kubadili matokeo ya jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na niwaambie wanachama wa Simba na mashabiki, niwakumbushe, mwalimu wa Simba Steven Barker toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza dabi 4 na dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mwaka huu tumecheza dabi 4 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi mbili tumecheza za ligi NBC. Mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar tukatoka suluhu. Mechi ya pili tukacheza Meja Isamuhyo tukatoka suluhu. Mechi ya tatu tunaenda kukutana kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walipambana tukapata matokeo. Mechi ya nne tumekwenda kucheza na Yanga jana, ufunguzi wa ligi, Yanga amepata matokeo. Maana yake mwaka huu kwenye mechi 4 Yanga amewini mechi moja na Simba amewini mechi moja. Kwa hiyo kimsingi dhamira na nia kuwakumbusha wana Simba yaliyopita na kuwakumbusha kwamba mwalimu Steven Barker toka ingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakaribia mwaka ndio kwanza mechi ya kwanza anapoteza. Yaliyopita si ndwele tugange, tunakwenda Bukoba kuisupport timu.
Nini kimeiferisha sasa Simba Sports Club kwenye mchezo hapo jana?
Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo, timu ambayo ilikuwa sio bora ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kama KISUGU jana timu bora imekosa kupata matokeo na timu ambayo ilikuwa sio bora imepata matokeo. This is the football.
Lakini uwanjani jana Yanga alionekana kuwa bora zaidi yako wewe. Wapi una ubora wewe?
Siwezi kukatalia kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake kwenye football. Kwa hiyo kama Singano mwandishi umeona Yanga waliokuwa bora hongera, lakini mimi ukiniuliza kama KISUGU na imani kwamba Simba walikuwa bora.
Kwa nini umekuwa bora na usishinde mechi?
Na ndio maana nikasema awali kuna muda timu bora inaweza kukosa nini? Matokeo. Sasa Singano utakaporejea kuniuliza hilo swali utakuwa utendi nini? Utendi haki. Kwani wewe hujawahi kuona Singano kwenye maisha yako timu bora ikakosa matokeo?
Ipo, inatokea.
Basi amini jana timu bora imekosa matokeo.
Young Africans ambao wamekaa kwa muda mchache sana chini ya kocha mpya ndio ambayo jana imekutesa, na wewe timu ambayo umemaliza nayo msimu ndio ambayo jana umecheza dhidi ya Young Africans, lakini jana imeonekana kama Yanga ndio wachezaji wake amemaliza nao msimu kuliko wewe Mikoi KISUGU.
Kwanza Singano nakushukuru umekubali timu bora imekosa matokeo, kwa sababu unaamini kwamba Simba ndiye aliyekuwa muda mrefu na timu yake. Yanga umefanya usajili mpya mkubwa. Kwa hiyo unathibitishia watu unaniunga mkono kwamba Simba alikuwa bora lakini amekosa nini? Hongera. Hongera Singano. Unawaambia watazamaji na hili Singano unanisaidia kwa wana Simba kwamba Simba wako pamoja kwa muda mrefu.
Kwa nini wafungwe na Yanga?
Kwa nini wafungwe na Yanga, timu ambayo imesajiliwa juzi imefanya usajili?
Wakina Albert ni wachezaji wapya.
Maana yake unakwenda kuthibitisha Singano timu bora imekwenda kukosa nini?
Kwa nini vilio kwa
Timu bora amekwenda kukosa.
Mimi siwezi kukila, lakini jana Yanga alikuwa bora.
Sio katalia kwa mtazamo wako mwandishi. Lakini kwangu Simba alikuwa bora isipokuwa tumekosa matokeo.
Vilio kwa mashabiki wa Simba Mikoi na kusema kwamba vurugu sasa hivi ni kwa viongozi. Hili kwako limekaje?
Ni mitazamo yao ambao mimi kama KISUGU siwezi kuwakataza. Kila mmoja na mtazamo wake kwenye mpira. Mimi mtazamo wangu nimesema alopita Sindwele na Ganga yajayo. Najiandaa kwenda Bukoba kwenda kuisupport team kwenye ligi ya NBC.
Kwa nini usahau haraka hivyo kufunga na Yanga?
Wao kama wana mitazamo yao wana haki katika hiyo mitazamo. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye kichwa cha mtu na kwenda kumlazimisha mtazamo ninaona mimi ndio aone yeye. Leo hii kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Kuna watu asubuhi wameamka wanamshutumu kocha wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka wanamshutumu machawa kina KISUGU wanazidi kuongezana waandishi wa habari. Swali nikupe ofa, nani yuko sahihi?
Kila mtu anazungumza lake hapa Mikoi.
Wao
Wewe nisikilize Singano. Nisikilize vizuri. Nilichokiongea umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Swali langu kwako, katika huo mlongo na kundi ambalo niliozungumza, nani yuko sahihi?
Wao wenyewe watatujibu kwenye comment.
Wao ndio waliouliza.
Mikoi hapo.
Ngoja sio Mikoi. Wao ndio waliouliza.
Kwa hivi sasa ni bora watu wakaganga kutuliza pressure ili mambo mengine yaende.
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba ile usipita si Ngoja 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 Singano.
Lakini mashabiki wa
Wewe ni mwandishi wa habari, una taaluma. Umekaa chuoni. Na hivi unavyozungumza kuna watu wanakwenda kufanyaje? Kukutizama. Kwa hiyo kwa maneno yako unakubaliana na mimi kwamba iliyopita si tugange?
kweli. Lakini
Ngoja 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 taratibu.
mimi siwezi kujibu hapo. Mashabiki wa Simba wanaumia Mikoi.
Ulikaa shuleni?
Mimi nimesoma.
Uliwahi kuona ile neno kwamba iliyopita si ndole tugange ajayo? Kwa hiyo mimi nasema iliyopita si
Mpeni baada nyingine. Mikoi, mashabiki wa Simba wanaumia. Wanaona kama
Hata mimi nimeumia. Hakuna shabiki anayefurahia timu yake kufanyaje? Kupoteza matokeo.
Mikoi, tujiulize hili, mara ya tano kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba hajawahi kukusanya hata alama dhidi ya Young Africans.
Mwandishi, mimi naamini kazi ya uandishi wa michezo umeanza juzi. Nimetoa historia hapa.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Nimesema nimetoa historia. Na nimesema mwaka huu tumecheza na Yanga. Mechi ya jana ni mechi ya 4. Mechi mbili tumecheza kwenye ligi ya NBC. Na nikasema mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar. Ndivyo sivyo?
Sawa.
Sahihi.
Matokeo tukapata bila bila.
Bila bila.
Mechi ya pili ukitoka bila bila unapoteza alama unakusanya.
Kukusanya alama. Ukuchukua alama tatu dhidi ya Young Africans lakini.
Nisikilize. Nisikilize hilo lingine, nisikilize. Wewe ndio unauliza sio mimi. Umesema Simba hajawahi kukusanya alama mara tano mfululizo. Wewe mwandishi Deriki, mimi nakujibu na kukumbusha kwa sababu najua uwezo wako. Nimesema muda sio mrefu, nimezungumza Yanga tumekutana mechi 4. Ukiondoa ngao ya jamii ya jana, ukiondoa kombe la Muungano, mwandishi nikumbushe mechi mbili zipi?
Za ligi kuu msimu uliomalizika.
Simba na Yanga matokeo yalikuwaje?
1-1. Nakuuliza swali dogo.
Tulia, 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 ngoja, ngoja.
Hapo hapo. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuchukua alama tatu ilikuwa lini kwa Young Africans?
Ngoja, ngoja tulia. Tulia, ngoja tulia. Ngoja, hilo swali lingine sasa, swali lile. Deriki, kwanza waambie watu ulikosea, Simba amekusanya alama kwenye ligi ya NBC dhidi ya Yanga, waambie.
Alama tatu.
Mechi gani? Mechi gani umekusanya alama tatu Mikoi?
Tumekusanya alama Zanzibar 1-1.
Alama tatu. Hapo mmegawana.
Hapo mmegawana.
Ukigawana unapata alama, unapata zero.
Unapata alama.
Kila mmoja amekusanya kutoka kwake.
Lakini imekuwa ngumu.
Sikiliza, twende taratibu. Unajua waandishi mna shida. Ukitoa suruhu mnagawana alama, mgawani.
Mnagawana alama moja moja.
Kwa hiyo Simba amepata alama dhidi ya Yanga mwaka huu kwenye ligi ya
Unajivunia kupata alama moja dhidi ya Yanga?
Tutakwenda huko. Kwa hiyo Simba amepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya
Yanga.
Mbona waandishi mjibu?
Kisha kujibu.
Derrick ndio uliuliza, usimtupie mpira. Wana Simba tumepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya Dar es Salaam Africans. Tumepata alama 2. Na historia mwaka huu alama mbili tunaoipata, Yanga kitendo alichofanya, wamekwenda kubadilisha bodi ya ligi, wamekwenda kutengeneza kanuni mpya.
Mechi ya pili tunatoka 2-2, Yanga kukaa sehemu ambapo inastahili kwenye nini? Kwenye vyumba. Bodi ya ligi wakarudi wakatengeneza nini? Kanuni. Kwa hiyo mimi nakuambia mwandishi, tumepata alama zile Dar es Salaam Africans kwenye ligi NBC.
Kwa faida tu ya watazamaji, mara ya mwisho Simba Sports Club kukusanya alama tatu dhidi ya Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara ilikuwa lini?
Mara ya mwisho
Young Africans kukusanya alama, Simba Sports Club.
hatujakusanya kwa muda. Hatujakusanya kwa muda.
Hii inaonyesha kwamba mnaendeleza unyonge kwa Yanga, si ndio hivyo?
Labda mtazamo wako.
Kwa misimu, kwa miaka mitano Yanga ni bora.
Na sasa, kwa sababu gani nasema mtazamo wako? Na mimi nasema nitajie mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Yanga
Twende taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Tutafika. Vichwa vyenu mnavijua.
Sawa.
Mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Hajakusanya, lakini
Kwa hiyo Yanga ni Ngoja twende taratibu.
Yanga msimu
Yanga ni kule tumekubaliana Simba hajakusanya alama tatu miaka karibuni kwa sababu ni mnyonge.
Mitano, tuiweke.
Sawa, mnyonge tunakubaliana, ngoja.
Na tunakiri ni mnyonge.
Sawa, tunakubaliana.
Na unakiri ni
Na mimi nakuuliza wewe Derrick. Mwaka huu Yanga kukusanya alama tatu kwa Simba tunakubaliana, tunakubaliana?
Nakukubali.
Yanga ni
Yanga msimu
Yanga ni bora.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yanga anazidi kuwa bora kwa Simba.
Ngoja, ngoja, nisikilize wewe. Tunazungumza, tunaulizana, tunabishana.
Tunazungumza kwa hoja.
Kama tunazungumza kwa hoja, kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
Kibonde au mnyonge.
Unataka kusema Yanga ni dhaifu kwa Simba?
Ngoja basi twende taratibu.
Unataka kusema
Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
Ni dhaifu kwa Simba.
Nisikilize Derrick, wewe ndio uliuliza. Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
dhaifu kwa Simba.
Kwa hiyo Yanga hajakusanya alama tatu mwaka huu kwa Simba anakuwa ni
Yanga msimu uliisha alikuwa ni unga unga mikoe, lakini umeshindwa kumfunga.
Ngoja tulia basi, tuende taratibu. Kama unga kama mchele tunajuana hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kama kukusanya alama tatu kwa mwenzako anakuwa ni nani?
Ni dhaifu.
Kwa hiyo Yanga mwaka huu hajakusanya alama tatu kwa Simba anakuwa ni Kwa hiyo Yanga ni
Ni dhaifu. Narudi.